Una tu feelings nitakuimbia. Ni wengi wana fake love na wengi wanataka love.
Endapo ntagonga mwamba, weleze Bwana, nina juhudi nitafika.
Kwenye me I do music with anyone as long as that person ako poa. So I don't really base on jina kuwa kubwa ama ndogo unless jina yako ni kubwa enough significantly.
Una tu feelings nitakuimbia.
Hello guys, it is what it is. It's your boy ADK Blessed from Blessed Media Show. Welcome back to my YouTube channel. For Blessed Media Show is the number one Western online show. Hizi zingine tunasemaje? Ni kusumbua tu na tutazizima tu. Leo kwa pita pita zangu nimeweza kukutana na msanii Melunar. Eh? Leo tutakuwa tunaongea naye moja mbili tatu tukipiga piga story na tuki make yeah. Welcome to the show, my guys. Hope you will enjoy the show. Melunar.
Yep.
How is you?
I'm good, bro.
Welcome to the show.
Asante.
Melunar, first thing, watu wanakujua kama msanii, si ndio? How is music, by the way?
Music is fine. Kama unapenda muziki, shouldn't be an issue. But one important thing, tafuta kitu ya kufanya. Utalala njaa.
Melunar, tukifanya na hiyo kitu ya kutafuta, tukianza na ile kitu ya kutafuta, like unaona kama wase kama Hoja wanakuja na manini mashozi Bungoma, kuja wasanii kama Nekesa na like wasanii wamehost mashow mingi sana. Watu walikuwa wanajiuliza Nekesa halai.
Ati somewhere?
Watu walikuwa wanajiuliza, Melunar, mbona wewe haujai host show hii town na wewe ni brand?
Si labda brand haijafika kuhost show.
Ama labda zile maklabu ziko huku Bungoma zikutoshi kukulipa ama haziwezi afford.
Hapana, sio hivyo. Klabu zinaenda afford kulipa watu. In fact, ni klabu zenyewe zinaamua tu zisilipe watu. Unaona? Yeah, but for now unaona ni kama wasanii wanafinyiwa chini, so new hustle using other means. Yeah.
Like
I work online, I'm a writer.
yes, okay. Congratulations. Then muziki vile umeanza hivi, cause wasanii wengi wanategemeanga maclub like mashows walipe. Muziki tangu uanze hivi imeanza inakupeleka aje? Imeanza kukulipa ama?
Yeah, sasa sikwambii wewe. Wewe niambie tu ukweli. Mimi sijui nimelipa 5,000 mara mbili tangu nianze kuimba.
5,000.
Hii town watu unaona kama klabu ziko hapo nafikiri zinalipa mtu. Wapi? So about muziki kunilipa, that will be a lie. If someone is trying to do music kwa sababu anajua itamlipa, find plan B. You need to like music first. Maybe the money will come because of the passion.
Juu watu wengi wanakujua kama msanii. Sasa pesa zinatoka wapi? Kwa sababu uko na do mingi sana.
Hizo ndo mingi watu wenyewe wanasema. Unaona, siwezi pingana nao. Unajua kuna mtu mwenye hana pesa akiona 1,000 anaona ni pesa mingi. Wewe unaona niko na pesa mingi?
Uko na
Ah, wewe ni yule mtu mwenye hana pesa. Sasa so ni bidii tu hapa na pale. Na business person, nimekuwa na branding shop hii town, nimeuza nguo hii town, nimefanya biashara kadhaa, nimekuwa na PSV hii town. Yeah. So I invest time yangu kwa a few things hapa na pale zinanipatia shilingi moja ama ingine.
Then back to tumekuwa tunakuona pale kwa CF Music. Wewe ni mmoja kati ya CF imesign
Hii Swahili hakuna mtu atatana mimi kwa amani nikienda interview. CF, umeisikia kitu inaitwa amicus curiae? Kwa court, inaitwa friend of the court. Yes. So I'm a friend of the brand. So but basically we cooperate on a few things. You're likely kuniona kwa skits zake kadhaa. You're likely to see Tiny in a few of my works. Yeah, so saizi tunafanya tu kazi based on friendship. If money comes, tunajua vile tutai split, because in the end relationships and friendships makes more sense than hizi deals zenye mnashinda mkiongelea sijui nimesainiwa nini.
Okay, so far how is the experience?
I experience of being friends with Ty ama Geoffrey.
Yeah. Yeah.
He's a good guy. He's a good guy. I think most of the time you guys mna misunderstand. Yeah.
Then ukikuja na mambo na muziki pia, tukikuja tu mambo muziki, mbona hujakuwa unapiga like collab zako na wasanii haziko mingi sana? Like unaona kuna wasanii wanasema wakikuja kwako interview like collab na wasanii unakataa.
Like mtu anakuangalia ni msanii mgani ama msanii akuwa aje ndo uweze kufanya project na yeye?
Mi basa, one thing unafaa uelewe, ukiangalia some of my songs nimefanya mangoma mingi ni watu wenye hata si ati majina kubwa wenye mmezoea. Ni mangoma tu na mavijana tu, wengine ni kutoka tu moka hapa hivi, wenye wako na talanta. Hao ni watu wenye me I do music with anyone as long as that person ako poa. So I don't really base on jina kuwa kubwa ama ndogo, unless jina yako ni kubwa enough significantly, ita matter. But then watu wenye tuko tu hapa wote ni ma mid card tu, most of them, apart from maybe one or two people wenye wameshoot up. No. So mi hupeana, or rather mi hukubali tuko naba kupeana based on the vibe of the song and the artist. Saa zingine tu ni uhusiano na msanii mwenyewe. Ya, lakini kitu ya maana lazima huyu msanii akuwe na something to offer. Hiyo tu.
Okay.
So ukiona nimekunyima collabo, umejua sababu.
Melunar. Then like ni msanii like tukikupatia saizi number 1, 2, 3 Bungoma County, wasanii wagani unakubali? Wasanii watatu wa kwanza Bungoma County
Hata sijui wasanii watatu ni wagani wa Bungoma County. Kwa sababu
ama let me say Western.
no hata Western, as I've told you, I don't really care about any brand ya msanii kuwa kubwa ama ndogo. Unanipata? Yeah, so sioni hata importance ya kurate hawa wasanii based on nani mbigi sana nani mdogo, because mtu anaweza kushtua tu mtu ajaenda studio na kiburi yako akakushtua na kitu kingine kali sana. Sawa?
By the way, yeah.
So I wouldn't want to say sijui nani ndio mbigi sana. Kuna tu zile mabrand zenye watu wamezoea, but that doesn't always mean that hizo ndio hao ndio watu wenye wanaweza imba ama sijui ni nini au ndio wenye wanajua branding.
Na terms of going to studio, ni studio gani umework nayo sana and you are proud of that studio like?
Nimework na mtu anaitwa Specimen ama SMTY for almost all my projects apart from a few. Na moja ya CF. I think Baba pia nimework na yeye. Na nani? Andre, I think nimework na producer karibu wote hapa isipokuwa maybe one or two.
Na project mpya inakuja lini? Si unajua umekaa sana, umekaa ni pesa una ya studio tukupatie. By the way, kama uko free.
Pesa sio jamaa kunipatia. Sawa, so audience, nikitoka hapa Blessing TV wananisponsor audio moja.
By the way.
Mumuulize next. Si ati sina pesa. Nataka niongeze yako.
Kwanza sisi hatukupei pesa ya audio, tunakupatia pesa audio plus video.
That would be nice.
Sasa mbona umekaa sana? Mbona like umetulia sana?
No, I think with time mtu unaanza kufanya muziki strategically. Saizi I do most of the singing nikiwa kwangu tu nimetulia. Unajua tu unapika tu manyanya tu kwa na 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 na. Unaona kitu kama hiyo. That doesn't mean siimbi. It only means that I'm not really recording ama releasing because one, economy imekuwa chini, so releasing out of songs saizi doesn't make as much sense. No. So what I'm doing now ni kufanya a bit of vlogging just to remain relevant long enough until the next time I'm releasing some. Sababu saizi muziki zina struggle hata unaona.
Okay. Tukikuja personal issue, umeoa?
Sijaoa.
Una girlfriend?
Yeah.
Wangapi? Unaweza mtaja mbele ya kamera? Hapo proud of you.
Hakuna kitu kama kuwa proud of me hapo hivyo. Hiyo ni kumweka kwa mafisi huko nje. So ni mafisi. F you.
Hawezi taja shemeji hata jisikie pali yako.
Penye yako anajua niko na yeye. Si lazima, si attention seeker wenye naonanga wanazunguka huku huku hivyo tu, mtu ali break up Januari baada sasa hivi anaongelea. Anajua penye yako ametulia tu.
Okay, thank you for this time. Unaweza ambia mafans kitu ya mwisho.
So guys, nawapenda. Muziki imetake a bit of time, but then music is coming, and whatever is coming is more mature because as I age, I think I'm writing more relevant things at this point. So tungoje tuone, something is coming.
Guys, thank you for watching this video. Kumbuka Blessed Media Show is your number one Western online TV show. Hizi zingine ni kusumbua tu na tutazizima tu. I go by the name presenter Eddie K Blessing. Bye next time.
Bye.
Na tu feelings nitakuimbia. Ni wengi wana fake love.